Nipo katika barabara kuu ambayo inatoka katika mji wa Kisumu kuelekea Katito, Kisii. Na katika sehemu hii kama tulivyokufahamisha mpenzi mtazamaji, tumekuwa katika shughuli mbalimbali siku hii ya leo pale maeneo ya Bondo, na tuko hapa, yani jamu umetushika. Tumekaa hapa this is around 2 hours. Tumekaa hapa kuanzia saa 1 na sasa hivi ni saa 3. Sasa hivi ni saa 3:30, karibu 2.5 hours ambao tumeshinda hapa. Barabara imeshikana kweli kweli. Yani yale mazuri ambayo tuliendea pale courtesy of Reach Out Safaris. Sasa tuko hapa jamani, tunahangaika. What if barabara hii itengenezwe vizuri, itengenezwe kubwa vizuri, ila wakati shida inatokea, serikali nzima inakuja pamoja, mambo yote yanafanyika kwa upesi, yani itakuwa sawa tena sana. Niko hapa na ndugu yangu Reach Out ambaye tumekuwa naye tangia asubuhi. Jamaa huyu mzuri sana, courtesy of Reach Out TV and Reach Out what? Safaris, eh?
Richard Press.
Yes, labda inakuwaje lakini ndugu yangu?
I say noma manze ishakuwa. Mimi nahurumia sana wale ambao ni wazazi, wale ambao wako na majukumu. Unajua sisi ni Gen Z. Mimi kulala hapo kwa barabara si shida.
Haina issue, kesho tunaamka tena tunaingia shughuli.
And I think this is one thing this person used to fight for.
Yeah, sure.
He used to be straight. He needed development in our country. And I think we are lacking something as Kenya because hatutashinda kwa jam. Sisi nizaliwe tu kila siku jam, jam, jam. Kwani tunafanyia jam? Eh? Uchumi na tukimbiza pale, jamu pale. Hey manze, serikali hata nyifanyeni kitu bana. Tumechoka na nyinyi. Sasa what are this? Eh, mbona nimeona mama mjamzito hapa anahangaika sana manze. Ako kwa barabara. This nine hajafika mahali alikuwa anaenda.
Yeah.
So it's very painful. And again,
Actually from here to Kisii is 3 hours. So ukikaa hapa 2.5 hours kumaanisha kumemaliza.
and this thing is always, it repeats itself every day because every time I'm coming to Kisumu, nikirudi tu jioni lazima nikae kwa jam.
Okay.
I don't know what's not happening with this road because unless as Gen Zs, we just shall come up with a solution because hii si tabia yetu.
Yani this is a time we as Gen Zs tukuje pamoja tuamue kama ni kushika kura tushike kura, then tutengeze mambo yakae straight.
Yeah, because kwani kuunda barabara kutoka Kisii mpaka Kisumu kupanua ita cost pesa ngapi? Kenya we have money, we pay tax. Eh? So I don't think kama kuna kitu kubwa sana itazuia hii barabara ikose kupanuliwa. Unless waseme vile unajua tunasemanga baba alienda na taa ikazima. I think it's high time tuweze ku make sure hiyo taa inawaka. Yeah.
Ndio hivyo basi, mpenzi mtazamaji, jinsi ambavyo jamaa huyu Reach Out hapa Reach Out TV bila shaka tumekuwa tukizungumza na tumesema na tumezungumza tangia asubuhi tukiwa pale maeneo ya Bondo, tukasema kwamba Baba was doing it great na tumekwama hapa. Tutakuwa nazungumza na baadhi ya wa abiria, yani baadhi ya abiria ambao wamekuwa katika sehemu hii. Wengine tuliwapata hapa, tumepenya penya kidogo, lakini hatusongi, yani hakusongi kabisa, hakusongi. Tutakuwa nazungumza na baadhi tu ya abiria ambao wamekuwa hapa, watuambie labda experience yao ni ipi na ni kitu gani ambacho kinahitajika serikali iweze kufanya katika barabara hii. Nina dere hapa ambaye bila shaka amekaa hapa sana. Labda dere, tuambie jina lako unafanya, alafu tuambie unafanya kutoka ruti gani kwenda ruti gani.
Kwa majina ni Julius Ngeny, nafanya na Wareng Luxury. Tulikuwa tumeenda Kibabii graduation, nafanya Eldoret Kericho. Saa hii tumekaa hapa kwa kitu kama masaa 3. Na hii jam sijui barabara ni ndogo ama magari imekuwa mingi. Hiyo imetushinda, hata tumekaa hapa tukijiuliza maswali mengi.
Maybe ni kawaida ya hii barabara ama inakuwaje? Manake mimi nikipita hapa sasa hivi nina wasiwasi labda tutatoka ama tutalala hapa ama tutakaa hapa. Labda experience yako inakuwa vipi?
Yaonekana tutatoka hapa kitu kama saa 4, saa 5. Polisi wamefika na watatusaidia tufuke sasa. Lakini kama ni sisi tutajichanganya tu kuenda huko na hapa na tutaenda.
Labda wewe kama Driver ambaye ana ile experience maarufu kabisa kwa barabara. Labda nini ambacho serikali ikifanye ndio angalau barabara iweze kusonga na mambo yaweze kwa, ama jambo likitokea kwa barabara inakuwa vipi? Labda serikali inafaa ifanye nini?
Inafaa ifanye diversion ama inaitwa nini? Bypasses. Bypasses ikuwe mingi. Alafu magari ikishikana hivi, magari wapite hiyo shortcut tu. Alafu jam itatoka.
Oho, like diversion sasa tungekuwa tumepiga moja hivi tunatokea the other side.
Tungekuwa tumetoka tumeisha. Masaa yenye tumekaa hapa tutakuwa tumefupisha.
Ndio hivyo. Ndio hivyo.
Sasa asante.
Asante sana dere, asante sana.